Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Kwa faida ya watazamaji wa CPT TV and Catholic Online TV, kwa jina na nafasi ulionayo.
Wapendwa wa CPT na online TV nyingine, ninapenda kujitambulisha. Mimi naitwa Padri Beno Michael Kikudo, ni padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini kwa sasa ninafanya kazi Baraza la Maaskofu pale Kurasini, Dar es Salaam, na ninafanya katika kitengo au idara ya Walei Taifa, Lay Apostolate Department, na nimeanza hiyo kazi toka mwezi Julai mwaka huu, na hii Disemba ndio tumekuja pamoja na vijana ambao wako chini ya idara yetu hapa Jimbo Kuu la Mwanza.
Baba mkurugenzi, vijana sasa wanamaliza, wanahitimisha kongamano, labda ni neno gani ambalo unaweza kuwaambia warudibike huko vioni kwao?
Kwa faida ya watazamaji ili waweze kuunganisha hili kongamano, ni kwamba tulikuwa na kongamano la kitaifa hapa Jimbo Kuu la Mwanza kuanzia tarehe 27 Disemba mwaka huu na linaendelea mpaka kesho tarehe 30 ambapo tutamaliza, na tarehe 31 tutarudi majimboni mwetu. Katika kongamano hili tumepata mahudhurio ya vijana karibu 1400. Tumekuwa na makapelano karibu 16, mapadri kwa watawa, na tumekuwa vile vile na ushiriki wa mafrateli ambao wamekuja kutoka seminari ya Ntungamo. Tulikuwa na mada zilizotolewa. Kwanza ilikuwa ni siku ya ufunguzi wa Baba Askofu Severin Nemugiz kutoka jimbo la Rulenge Ngara aliongoza ibada ya misa na kutoa neno la ufunguzi. Lakini baadaye Mheshimiwa Padre Dr. Aidan Msafiri alitoa mada muhimu sana ya kijana na programu ya uumbaji kama tunavyoalikwa na waraka ulioandikwa na Baba Mtakatifu Francesco wa Laudato Si. Alitoa mada siku mbili na kesho atamalizia kidogo. Lakini basi tulikuwa na utajiri wa mafundisho muhimu na mazito. Jana vijana walipata mafundisho juu ya ujasiriamali, fedha na kutunza fedha, savings. Na leo tumekuwa na Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole kutoka jimbo la Bunda ambaye yeye aliongea kijana na uwajibikaji katika familia na alituingiza kidogo katika mambo ya liturujia. Na mchana tulikuwa na kijana mmoja mwenzetu kutoka CPT aliongea vizuri sana juu ya changamoto wanazozipitia vijana katika maisha yao. Sasa swali lilikuwa wanapoondoka vijana wanaondoka na nini? Kwa kweli nimeona wameondoka na kitu kikubwa. Mafundisho yalikuwa ni mazito ya maana, kulikuwa na utulivu na discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa uhakika najua hawa vijana wamejua nafasi yao, wanajua namna na umuhimu wa kujitambua, wanajua umuhimu wa kuwa karibu na Mungu katika maisha yao, kwamba wanapokuwa vijana sio wakati wa kurukaruka tu, ni wakati wa kuwa karibu na Mungu. Kwa hilo nimeliona na uhakika kabisa, kwa namna nilivyoona vijana hawa katika kongamano hili la mwaka huu, nina uhakika wataenda nyumbani na tunu na madini ambayo yatawasaidia katika maisha yao, na ninawatakia kila laheri waweze kufanya vizuri, waanze maisha mazuri wakiwa huko nyumbani.
Baba, TMCS wamekuwa na utamaduni wa kufanya kongamano kila mwaka ni mara moja. Je, labda kutoka katika ofisi yako kuna mawazo mengine pengine ya kufanya labda mara mbili au mara tatu kulingana na umuhimu wa kongamano?
Nashukuru kwa swali hili muhimu sana. Uwepo wa TMCS na kongamano ni kitu kizuri. Changamoto moja ni hii: unapowakusanya vijana wote wa Tanzania wanaotoka kaskazini, kati, mashariki, magharibi na kusini, wanakabiliwa na gharama za usafiri na gharama za ushiriki. Kwa hiyo kishawishi kimojawapo ni kuona kwamba yule ambaye hafikishi mchango unaotakiwa anajiengua. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunawakosa wadau wengi katika kushiriki kongamano hili. Sasa hili tumeliona kama makapelano na tutalikalia chini kwa sababu tumetengeneza timu ndogo ya secretariat ya makapelano, watalichambua na tuje na muono huo kwamba badala ya kutegemea kongamano la kila mwaka tutakuwa na makongamano yanayoshuka katika metropolitans. Kwa mfano hapa tuko metropolitan ya Mwanza, jimbo kuu, ina Rulenge, Ngara, Karagwe, ina Bunda, Musoma, ina Shinyanga, Geita na Mwanza yenyewe.
Hawa tutawatengenezea utaratibu tuje kwa kongamano hapa. Mada ni zile zile, lakini tutazishukisha katika mazingira yao. Na wakati mwingine unaweza kukuta changamoto wanazozipokea vijana wa Metropolitan ya hapa Mwanza jimbo kuu sio sawa sawa na Dar es Salaam na sio sawa sawa na Morogoro. Kwa hiyo kuwatendea haki vijana hawa ni lazima kuligatua hili kongamano lisiwe la kila mwaka sehemu moja, bali liwe la tuendeleze, hata kama tukishindwa kufanya kila mwaka kwa kila metropolitan, lakini mwisho wa siku kila kijana afikiwe ndani ya kongamano hili. Alafu hili la kila mwaka linaweza kuchukua sura ya miaka miwili au mitatu kutengeneza ile solidarity ya pamoja, upamoja wa kitaifa. Kwa hiyo tumeshaliona na tutalifanyia kazi na makapelano. Tuwaalike tu vijana wawe tayari kupokea mwaliko huo katika mazingira yao, nauli iwe kidogo na gharama ya ushiriki iwe kidogo, tuweze kuona vijana wengi ambao wanapata mafundisho mazuri kama waliopata katika kongamano hili la 15 la TMCS hapa Jimbo Kuu la Mwanza.
Baba, una neno gani la mwisho kwa kumalizia kwa hili kongamano ambalo limefanyika na vijana wanaweza kuanza kurudi majumbani kwao?
Wito wangu ni mmoja, na hasa huu ni wito kwa walezi. Katika vyuo tuna makapelano, lakini katika parokia tuna maparoko, nyumbani tuna wazazi. Tunapopata cream kama hii ya vijana wasomi ambao wamekuwa tayari kutokwenda likizo, wamekuja kujifunza hapa, inaonyesha wako tayari. Kwa hiyo wito wangu hasa ni kwa walezi, tuwape moyo hawa watoto. Najua wengine wamewafuata wazazi kuomba nauli na nini, wamewafuata maparoko, wamefuata watu mbalimbali. Tuone kabisa wanapokuja hapa sio kucheza cheza. Mimi nimekaa nao siku 4, yani toka asubuhi, Waswahili wanasema kule mtaani mpera mpera. Toka asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka saa 4 tunarudi. Kwa hiyo wanafanya kitu cha maana sana. Na kwa vile ni wasomi, wana upeo, wana maono ya mbali, ni watulivu sana. Mimi nitegemea tungekuwa na fujo, tungekuwa na shida, lakini wamekuwa watulivu sana. Kwa hiyo wito wangu ni kwa walezi, tukiwakosa vijana hawa tumekosa taifa la leo na tumekosa taifa la kesho. Kwa hiyo mzazi shime, mchangie kijana wako na mtoto wako pale anapokuambia nina kongamano, nina kitu cha kikanisa cha kukaa pamoja. Huo ndio wito wangu hasa kwa wazazi.
Baba, tunashukuru na tunakutakia utume mwema.
Asante sana, asante sana. Mungu awabariki.
Asante.